Action.
Naomba tuanze mwanangu.
Okay, still rolling. On mood. Mbona unataka kulia Janet? On mood. Action.
Wewe mwanangu, wewe utakuwa lini? Wewe mbona kichwa box hivyo? Yaani unajua fika kabisa ule manzi kafa kaoza. So nataka tuzungumzie swala lile lile kila siku, unafeli wapi?
Mimi nafikiri tu kuna sehemu kidogo tu tunashindwa kuelewana.
Kaza wewe mtoto wa kiume. Wewe unashindwaje kukaza mbele ya demu? Eh? Wewe steka wapi? Unanitia mashaka ujue.
Mashaka kutoka wapi sasa?
Upo lonyolonyo sana yani.
Hebu sikia sasa. Sasa mbona unapanuka? Niko serious ujue. Leo umemuuzi sana, amekasirika ujue.
Fresh. Mimi nitakupa mchoro soon. Ila sikia, hawa mademu sometimes wanahitaji kubembelezwa. Usipombembeleza demu wako, wauni watambembeleza. Na unajua wauni walivyokuwa hawana dogo. Usombe akutane na jobless, wanapiga kichizi. Wewe endelea kuyumba.
Okay. Fanya basi mazingira wakati mchezo.
Ndio kilichokuleta.
Sasa
Cut. Fresh action.
Ibra. We Ibra. Samahani mara moja. Umenitisha sana ujue. We Ibra. Samahani mara moja. Umenitisha sana ujue.
Nani?
Hizi mbio nikajua kuna shida labda.
Hapana. Niko sawa tu.
Okay. Samahani, bado sijakwambia nilichokuitia.
Nakusikiliza.
Ibra, unajua ni mwanamume mwenye mvuto sana. Hauna mambo mengi. You are very smart.
Nashukuru. Naweza kwenda sasa.
Mbona hivyo?
Mbona hivyo dada nini? Mbona sikuelewi?
Sasa usichokielewa hapo nini, Ibra?
Shikamoo dada, wewe sokoni. Muda umeisha.
Cut. Action.
Shida nini?
Kwa nini anashindwa kuniamini? Mimi nampenda. Hivi hayo nayo napitia kwa sababu yake.
Uzuri wa ndani ndio hubeba muonekano wa nje kwa asilimia kubwa sana. Ila uzuri wa nje haubebi kwa muonekano wa nje hata mara moja. Hivyo ulivyo ndani ndivyo ulivyo kwenye uhalisia wako, na sivyo hivyo unavyojiona nje, hasa ukijitazama kwenye kioo. Tunu, mwanamke anafananishwa na ua kwa sifa sababu ya uzuri wake, ila thamani ya ua ni tofauti kabisa.
Irudie hiyo unyoshe. Action.
Tunu, mwanamke anafananishwa na ua kwa sifa sababu ya uzuri wake, ila thamani ya ua ni tofauti kabisa. Haijalishi nyuki alilipenda ua kwa kiasi gani baada ya kuvutiwa na uzuri wake, ila thamani ya ua inatengenezwa na ua lenyewe, na sio uzuri tu, bali ni umuhimu na nguvu yake. Wewe ni mwanamke. Mwanamke ni kiumbe chenye thamani sana. Haijalishi wengine wanakuonaje, hivyo unavyojiona wewe inatosha. Niamini, kila kitu kinaanza na wewe.
Nashukuru sana. Umekuwa upande wangu kila wakati. Nakupenda.
Uzuri wa mtu unajengwa na mtu, hivyo hivyo kwenye ubaya. Zifuate hisia zako, maana hisia ikiambatana na akili ndio tunapata matokeo chanya.
Sio tabia yangu kufanya vitu nisivyovipenda kwa ajili ya kukidhi hisia za muda mfupi tu. Chungu, lakini ni tiba sahihi. Yupo anayekuhitaji halali, anaweza atakupataje. Kuwa mtulivu wakati haudanganyi. Alafu tunza utu wako kwa ajili yake, maana ataona thamani yake na kuhifadhi mali sahihi, lakini sio mimi.
Kwenye hisia zangu na kwenye macho yako. Naomba basi hata nikukumbatie.
Hilo jambo kwangu haliwezekani, sio live tu, hata ndotoni. Umeona jinsi unavyoteseka juu yangu, na mimi yupo nilimpa nafasi hiyo. Vipi, nimsaliti na kumtengenezea maumivu? Nijibu, mimi nakupenda, ndio maana nakwambia ukweli.
Nenda Ibra mbele kidogo. Hapo action.
We Ibra, samahani mara moja. Umenitisha sana ujue.
Na nini?
Hizi mbio kama uko sawa hivi nikajua kuna shida labda.
Hapana, niko sawa.
Okay.
Sawa.
Samahani. Bado sijakwambia nilichokuitia.
Nakusikiliza.
Ibra, unajua ni mwanamume mwenye mvuto sana. Yaani hauna mambo mengi. You are very smart.
Nashukuru. Naweza kwenda sasa.
Mbona hivyo?
Hivyo nini dada, mbona sikuelewi?
Sasa usichokielewa hapo nini Ibra?
Shikamoo dada, wewe sikuwa ni muda umeisha.
Cut.
Sound. Okay. On mood. Action.
Wewe mwanangu, wewe unafeli wapi?
Okay. Action.
Oa mwanangu, wewe mbona utakuwa lini wewe? Wewe mbona kichwa boksi?
Wewe mwanangu, wewe utakuwa lini? Sio wewe, mbona sijui nani unachanganya maneno. Chami, fungeni huo mlango usilielie. Sema action.
Au mwanangu, wewe utakuwa lini? Wewe mbona kichwa boksi hivyo? Unajua fika yule mazi kafa kaoza. Sio nataka tuzungumzie swala lile lile kila siku. Unafeli wapi sasa?
Nimefikiri tu kuna kieneo kidogo tunashindwa kuelewana.
Kaza mtoto wa kiume. Wewe unashindaje kukaza mbele ya demu? Wewe stika wapi? Unanitia mashaka ujue.
Sasa mashaka yanatoka wapi?
Upo lonyolonyo sana yani.
Hebu sisikie sasa. Sasa mbona payuka? Niko serious. Nimemuuzi sana leo. Amekasirika huyo.
Fresh. Mimi nitakupa mchoro suni tu. Ila sikia, hawa mademu sometimes wanahitaji kubembelezwa. Usipombembeleza demu wako, wauni watatokea, watambembeleza. Na si unajua wauni walivyokuwa wana dogo. Usombe akutane na jobless, wanapiga kichizi. Wewe endelea kulemba.
Basi mpango wa chai.
Ndio kilichokuleta.
Sasa mbona unaona sasa? Au kwa sababu
Cut.